Kama unakumbuka, tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2017, Watoto Vibes kwa mara ya kwanza walifanikiwa kufanya fainali ya mashindano ya vipaji vya watoto katika kanisa la ROC Sinza, ambapo mshindi wa kwanza hadi watatu walipewa zawadi kadhaa ikiwemo pesa na dili la kurekodi. Safari ya washindi hao haijaishia hapo. Uongozi wa Watoto Vibes umeweza kuandaa ziara mbalimbali za washindi hao katika makanisa wanayosali. Jumapili hii ya tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2018, washindi hao wakiwa na uongozi wa Watoto Vibes walifanya ziara yao katika kanisa la Christ Revival Church CRC, ambapo mshindi wa kwanza Ibrahim anasali hapo. Watoto hao walipokelewa na mwenyeji wao wakiongozwa na mchungaji Jesse Jonathan, ambapo walipewa nafasi ya kuimba kila mmoja kwa muda wake na kutiwa moyo kwa kutuzwa pesa. Hebu tuone jinsi ilivyokuwa.
Jina lako Yesu, Yesu, jina lako Yesu, linaweza wote, linaweza. Jina lipitalo majina yote duniani na mbinguni, jina lenye mamlaka yote hapa ulimwenguni, jina lenye uwezo wote duniani na mbinguni, jina lenye mamlaka yote hapa duniani. Imeinuliwa juu, juu.
Naomba wote tusimame. Wote tusimame kwa